Tukimalizia swali la mwisho, wiki iliyopita kiongozi wa ODM Bwana Raila Odinga ambaye yuko serikalini kwa sasa hivi ameitisha mazungumzo kuwapatanisha Wakenya. Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka amekana akisema wanataka kuchukulia advantage ya yale mazungumzo ya wanufaishe mara kadhaa. Na tukifuatilia historia, Bwana Raila amekuwa akiitisha mazungumzo kama haya. Je, kauli yako ni gani? Una maoni gani kama mwanachama wa Wiper?
Okay. Mimi kusema kweli, kulingana na hilo swali lako, mimi maoni yangu ni haya hapa. Unajua viongozi wengi sana wamependa kuwatumia Wakenya sana kwa manufaa yao ya kibinafsi, na mahali sisi tumefika, tumeona Wakenya wengi wamefunguka, mpaka kuna baadhi ya viongozi wanapingwa sana na jamii ya kutoka sehemu yake kabisa, japokuwa sitataja mao viongozi majina. So viongozi hawa wanapenda kutumia dialogue, wanapenda kutumia lugha zozote ili kuweza kujifaidisha wao wenyewe, na tumeona hiyo tabia haiko na kiongozi wetu ambaye ni rais mtarajiwa Kalonzo. Hiyo tabia hatumuoni ako nayo. Ndio maana mimi nimerudia madakika za nyuma, nimesema kwamba Kalonzo ana nafasi nzuri na sifa zote za kumwezesha yeye kuchaguliwa flag bearer katika hii nchi, na mimi nina imani pia asilimia kubwa ya Wakenya mahali wako wanamtaja Kalonzo na wale hawamjui wanataka kumjua Kalonzo ni nani. Shukran.
Nataka kujibu hiyo kitu kuhusu swali lile limeulizwa la Raila kutengeneza dialogue ama alete viongozi pamoja. Tukiacha kupembelezana na kusema urongorongo, ndio unaonanga watu wanaacha ukweli. Raila amefeli. Amefeli upande gani? Amefeli upande wa opposition. Kama yeye hakukalia kiti wakati tulimchagua, tukasema amepokonywa, na akaenda kule kuna Ruto akaketi naye na akaona ni mbaya na ako huko. Tumeenda maandamano ya tarehe 25, party leader akiwa na opposition Kalonzo Musyoka. Mheshimiwa Raila amekuja na ile ya 7/7 tarehe 7 hiyo ambayo ni automatic, alikuja hiyo akasema itaanza Kamkunji na akafanya maandamano na wale wengine wakafanya maandamano JC, kila mtu aliona. Mheshimiwa Raila anataka ku centralize power kwake tena ya opposition, lakini haimo kwa sababu.